Aliyekuwa mbunge wa Ukonga na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mwita Waitara ametangaza kujivua wanachama wa CHADEMA na kujiunga na Chama cha Mapinduzi yani CCM, ambapo amesema amekuwa akitofautiana na mwenyekiti wa chama hicho ikiwemo kwenye nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti. Waitara amesema hayo katika ofisi ndogo ya mkuu ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari, na kwamba hajashurutishwa wala kununuliwa bali amerejea nyumbani kutokana na CHADEMA kuwa na maigizo. Kwa upande wao CHADEMA wanasema Waitara ni moja kati ya mizigo waliokuwa nayo na walikuwa mbioni kuitupa. Temaluge Kasuga anaarifu zaidi.
Aliyekuwa mbunge wa Ukonga Mwita Waitara amesema amechukua uamuzi huo ili kutafuta namna bora ya kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo wananchi wake wa Ukonga, huku akiwa huru kuonana na watendaji wa serikali.
Na Polepole hajawahi kunipata shilingi 100. Kwanza ni mdogo wangu. Hajawahi kunipa shilingi 100 na siwezi kununuliwa. Nimejivua wanachama wa CHADEMA na nimeomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Natarajia kwamba watanikaribisha. Sio jambo rahisi sana kuwa mbunge wa jimbo tena kupitia upinzani, alafu unajivua wanachama na kuacha ubunge. Maana yake kuna mambo mazito sana nimeyakuta na nikapima. Nikiendelea kuwa mbunge, iko siku naweza ngazikwa ama kwa ugonjwa wa moyo, kwa kuumia, yanafanyika mambo ambayo mimi siungi mkono, na naambiwa tukienda pale wewe piga makofi tu, au nipingane nao wanishughulikie kwa namna ambavyo wanaweza.
Waitara akaweka bayana mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyaona yakifanyika ndani ya CHADEMA na ndiyo sababu ya kurejea CCM, huku katibu wa itikadi na uenezi CCM akimkaribisha Waitara.
Ukiwa kwenye chama hauruhusiwi kuhoji chochote, na hili ni jambo kubwa sana. Na ugomvi wangu na Mbowe sasa hivi ni kwa sababu kuna uchaguzi wa chama. Mimi nilisema tu kwamba huyu mtu ameongoza chama miaka 20. Ni umri wa mtu mzima. Na chama kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini demokrasia mimi sioni, hakuna uchaguzi ila kuna kupachika pachika. Sasa nilipohoji hilo jambo imekuwa nongwa kweli kweli. Lakini la pili, matumizi ya fedha ya ruzuku. CHADEMA inapata ruzuku milioni 236 kila mwezi. Lakini CHADEMA haina ofisi ya makao makuu.
Ndugu Mwita moja kwa moja kuanzia leo hii tunampeleka kwa Watanzania akauseme ukweli huu. Na niseme hivi, ndugu Mwita ameacha dhamana ya ubunge, ameacha mshahara wake, ameacha marupurupu yake kwa sababu ameamua kusimama upande wa ukweli. Wako wengine ambao wangalikubali wauache ukweli wayaishi maslahi.
Baada ya Waitara kutangaza kujivua wanachama wa CHADEMA, mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Kinondoni Makongoro Mahanga amejitokeza mbele ya wanahabari na kusema sababu alizozitoa Waitara za kuondoka kwake CHADEMA si za kweli na badala yake alikuwa ameshapewa barua ya kamati kuu iliyokuwa mbioni kumfukuza wanachama.
Sababu alizozitoa za kukashifu chama kwamba Mbowe hashauriki, chama kishauriki, masuala ya ruzuku ni ya uongo. Sababu kubwa ni kwamba huyu bwana alikuwa anafukuzwa wakati wowote na barua alikuwa nazo na ameshanyang'anywa nafasi zote za kichama, ilikuwa imebaki hiyo ya kiserikali ambayo na yenyewe alikuwa kwenye hatihati ya kufukuzwa. Kwa hiyo tunasema sisi kama mkoa kwamba kwa kweli mzigo uliokuwa mbovu kabisa, yani mzigo umeondoka.
Mwenyekiti wa CHADEMA Kinondoni Makongoro Mahanga amesema kuondoka kwa Waitara katika chama hicho wametua mzigo mzito, hivyo hawana hasara na badala yake wanaonea huruma Chama cha Mapinduzi kuchukua mzigo huo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.